Kumwambia kwamba unafua nguo zangu muda fulani, mimi nakuwa sipendi, ulikaa ukamwambia kwanza? Au wewe tu unaanza kulalamika kwamba kuna yaani nguo zangu hazifui, anafua mpaka akijisikia yeye, unaenda kumlalamikia ndugu yake kwamba wewe ulishindwa kutatua kwanza humu ndani kwako mpaka ukalitoe nje, mwanaume. Maana mambo tumezoea wanawake ndo anaotoa toa huko akaanza kuyapeleka. Sasa kama yeye mwanaume kaanza hivi, si tusemeje? Mimi kwa ninavyofahamu, ilikitokea tatizo lolote, likitokea tatizo lolote kwenye familia ama kwenye ndoa ya mtu, nyinyi wenyewe ndio mnatakiwa kukaa kwanza
lolote na kumaliza au kuweka sawa.
ama kuwekana sawa. Kama ni mwanamke anakosea, mwanaume ongea naye mara ya kwanza, mara ya pili, ya tatu. Ukiona bado ameshindikana, sasa ndo utafuta ndugu zake, kwa sababu hata ile ikiwa kuna kile kikao watu wakishaoana mnaanza kutambulishwa, unaambiwa hivi, wewe mwanaume sasa hivi.